Shwari kwema.
Kuna tetesi zinaendelea kwamba Okrah Magician anawindwa na klabu ya Young African, lakini katika klabu yake aliyotoka kule Bechem United anafanya vizuri sana. Unahisi Young African inahitaji wa winga kama Okrah Magician pia kwa kikosi kile ataenda kutoa kitu kwao?
Ukizungumzia kuhusiana na talanta ya Okrah, talanta yake kila timu inahitaji, si Yanga Afrika, si Yanga Afrika pekee. Kila timu inahitaji talanta ya aina ya Okrah. Lakini ukimzungumzia Augustine Okrah ambaye Simba walimshindwa na timu kadhaa zilishawahi kumshindwa, ni Yanga Afrika wanatafuta samaki kwenye mwili wa nyoka. Yes, wanatafuta. Yani kuna wakati ambao watu wao wanafumba macho ili tu waufyonze ubora fulani. Ni kama ambavyo FC Barcelona waliamini kwa Luis Suarez kwamba huyu pamoja na utukutu wake, lakini ana talanta ambayo anaweza akatuofa ndani ya kiwanja. The same kwa Mario Balotelli. Wakati yupo Inter Milan, kuna mechi ambayo Mourinho alimwambia wakati wa mapumziko, akamwambia Balotelli, jitahidi ujitunze ndani ya kiwanja kwa sababu huku nje sina striker mwingine. Ukipata kadi nyekundu wewe sitakuwa na mtu mwingine, ama ukipata kadi ya njano ama ukiumia. Ametumia dakika 15 za mapumziko kumwelekeza. Ilipofika dakika 47 Balotelli akapata kadi nyekundu ya moja kwa moja, dakika 2 tu tangu ameingia. Kwa hiyo Okrah ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini ni mchezaji pia ambaye nidhamu yake imekuwa changamoto kwake kwa siku nyingi ambazo amekuwa akicheza mpira. So definitely ni kujaribu tu pengine kutafuta ule ubora aliokuwa nao kwa maana ile talanta, lakini bado siamini kama ni anaweza kaja akatulia. Nyani huwa asahau pori lake, na maji hata yakichemka vipi lazima yatarudi tu kwenye ubaridi, kwa sababu ndio asili yake. Sijui, labda kama wana mpango fulani ambao wameuandaa kwa ajili ya kumrudisha na kuhakikisha anakuwa kwenye kile ambacho ni bora.
Okrah akija kwenye kikosi cha Yanga tumeona wana mawinga ambao wapo sasa hivi wanawatumia, lakini Okrah kwa kipaji chake ambacho umesema anacho, akija ndani ya Young African atapata nafasi. Kuna watu wataka bench kwa sababu yake.
Okrah akiamua kucheza mpira ni wachezaji wachache ambao wana mechi ubora wake barani Afrika. Kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, Okrah akiamua kucheza mpira kwenye kipaji chake ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kumechi ubora wake. Lakini kama Okrah sipokuwa mood ama akawa yule yule, ni wachezaji wengi sana ambao unaweza ukawapata hata hapa nchini wenye uwezo kama wa Okrah. Unajua swala la kipaji ni moja, ila uwezo ni kitu kingine. Yaani wewe unaweza ukawa na kipaji kikubwa ila uwezo wako wa kawaida sana. Na unaweza ukawa na uwezo wa kawaida lakini nani, unaweza ukawa na kipaji kidogo tu lakini uwezo wako ni mkubwa. Nikupe mfano mwepesi. Unamwona kuna mtu anaitwa Jacob Raymond Masawe. Amedumu kwenye game kwa muda mrefu. Sio kama na kipaji kikubwa hivyo, ila ana uwajibikaji na ana uwezo mkubwa sana. Kennedy Juma hana kipaji kikubwa cha kiwango hicho, ila ana uwezo mkubwa sana. So uwezo ni juhudi yako, kipaji ni kile unachozaliwa nacho. Yes.
Leo tupo kwenye tetesi za usajili, lakini Young African wanasema kwamba kuna surprise kubwa ambayo wanaifanya tarehe 31 kabla ya mwaka mpya kuingia. Watu wengi wanasema Simon Msuva ndo ambaye anaenda kutambulishwa kwa sababu hata kule alipokuwa anacheza tayari ameshapewa kandarasi za kuagana nao. Unahisi Simon Msuva akitoa ndani ya Young African kuna makubwa ambayo anaenda kuyafanya pale katika klabu ya Young African?
Inawezekana kwa sababu ni mchezaji mwenye experience na ameshacheza Yanga tangu mwaka 2013 14. Amekuwepo Young Africans kwa takriban misimu minne. Akaenda Hassan Difal Jadidi ya Morocco, akaenda Wydad Casablanca, akarudi, akaenda huko Qatar, amerudi, akaenda JS Kabylie, ndo amevunjiwa mkataba sasa hivi. Lakini ukumbuke Yanga walimchukua akiwa bado mdogo tu, anatoka kwenye timu ya Moro United. Hakuna mastaajabu kama Yanga watampata na akaweza kuwaofa kwa sababu ana experience, lakini pia ni national team material. Yeye amekuwa akicheza national team kwa muda mrefu tu. Kwa hiyo inawezekana kabisa wakaenda wakacompete na wakaweza kuwapa ule ubora ambayo Young Africans wana expect kwake. Na uzuri pia anaweza kutumika kwenye nafasi nyingi kama striker wa mwisho, nyuma striker, winga zote anaweza kucheza. Na naamini anaweza kama amepungua kidogo makali, lakini haina maana ameshuka standard. Ana standard bora na inawezekana kurejea kwenye kiwango chake.
Hafidh KonikOni ni mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa sana kipindi anasajiliwa Young African. Cha ajabu hajaonesha bado yale makali yake. Tuendelee kumpa muda au ndo ule muda ambao katika hili dirisha dogo apewe thank you yake na aweze kusepa?
Yanga Afrika wapo kwenye mashindano, muda hauwasubiri. Hafiz yupo kwenye mashindano, muda haumsubiri. Gamondi anacheza naye kwenye uwanja wa mazoezi, ndo hampi nafasi. Hampi nafasi kwa sababu hajaona sababu ya kumpa nafasi. Definitely, kwa lugha rahisi ni kwamba uwezo wake si mkubwa, ndio maana hapewi nafasi. Inawezekana mwalimu anaona ni promising future. Mimi huwa si muumini sana wa kutoa direct comment kama mchezaji hastahili kuendelea kucheza, kwa sababu mwalimu anayetrain naye mazoezini kila siku anamuona progress yake, anajua kwamba unajua kuna muda ambao mwalimu hakupi nafasi, lakini anaamini kwamba huyu kuna muda utafika atakuja kucheza tu. So Young Africans lipo kwenye mikono yao, hasa kwa mwalimu mwenyewe Miguel Gamondi, kuona kila anachokitathmini kwenye uwanja wa mazoezi. Je, Hafiz atakuja kumpa? Lakini pia ukumbuke kwenye muda mchache aliocheza tayari ana goli moja, kama nakumbuka vyema kwenye ligi. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akawa anajipa muda wa kuweza kutathmini kile ambacho ni bora na akaja na majibu sahihi sana kuhusiana na ubora wa Hafiz.
Umezisikia za Moses Phiri kwamba kama anataka katika upande wa Jangwani au bado?
Mimi si muumini wa tetesi za kibongo kwa sababu mara nyingi kuna mtu anaweza katunga tetesi, akaikuza tetesi, akashinikiza mashabiki wa muamini na baadaye wakamwamini, afu yeye akaja akalaumu viongozi pia. So definitely mimi si muumini sana wa tetesi za mpira wa kibongo, na ndio maana huwa anabaki na nikiziona itokee tu bahati mbaya labda ime scroll tu, lakini kwamba eti nihangaike kufuatilia tetesi za usajili wa bongo, hapana.
Akienda pale Yanga atafanya kitu kweli?
Top quality na ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanahitaji mashuti matatu tu kulipata goli, mashuti mawili matatu tayari anakuwa na uhakika wa goli. Ni mchezaji wa kiwango kikubwa, hajapata tu nafasi. Huwa inatokea wakati mwingine mchezaji hawezi kukidhi kwenye mahitaji ya mwalimu fulani, akija mwalimu mwingine akamtumia. So definitely bado naamini inawezekana, ni mchezaji mwenye kiwango bora na uwezo wa juu.
Watu watakaa benchi pale.
Sio lazima wakae benchi, wanaweza katumika naye. Yeah.
Msimbazi Simba baada ya kupita kwa Azam na Young Africans. Hivi sasa dirisha dogo la usajili ambalo hivi sasa linatikisa kwelikweli, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inahusishwa na mchezaji Msenegali Babacar Sarr kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo Simba wakifanikiwa kupata usajili huu, itakuwa imelamba dume kiasi gani na mchezaji atakuja kuisaidia Simba kiasi gani hasa katika michuano ya kimataifa ambapo Simba malengo yao ni kutinga katika hatua ya nusu fainali?
Nafikiri Simba hawahitaji mchezaji mmoja, wanahitaji wachezaji wengi. So kumpata Sarr haiwezi kuwa tiba peke yake, kwa sababu Simba wanahitaji wachezaji wengi wenye ubora mkubwa ili kuendelea compete. Anaweza kaja mchezaji mmoja akawa bora kwenye eneo labda la kiungo.